Wapenzi, habari, karibu tena katika chaneli yako pendwa, na kama we ni mgeni hakikisha una subscribe, pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili kuweza kupata mafunzo yangu mengine mbalimbali kuhusiana na mada zangu tofauti ambazo ni urembo, elimu, maisha, mahusiano pamoja na tiba asilia. Na leo nipo na somo nzuri sana kuhusiana na mahusiano, na mada yangu inahusu jambo hatari ambalo linaweza likaleta madhara katika mahusiano yako ama katika ndoa yako. Na watu wengi sana tumekuwa hatulifahamu, lakini jambo lenyewe ni baya mno. Watu wengi hatudumu katika mahusiano yetu, watu wengi hatudumu katika ndoa zetu. Hii ni kutokana na kwamba hatufahamu madhara ya jambo hilo, na jambo lenyewe ni kufuatiliana hasa hasa katika simu ya mwenza wako ama mume wako. Unapompenda mwanaume ilahi bado haupo katika ndoa, epuka sana kushika simu yake. Lakini pia epuka sana kumfuatilia yupo na nani, anatoka na nani, anafanya nini. Hasa hasa watu wenye tabia kama hii ni wanawake. Kwa asilimia kubwa, mwanaume hana tabia ya kufuatilia sana mwanamke wake. Lakini kwa wanawake tuna tabia sana ya kufuatilia wanaume zetu. Hasa hasa wale wanawake ambao mpo katika ndoa, mna tabia ya kufuatilia sana wanaume zenu hasa katika simu. Na nikwambie tu, hakuna kitu kibaya kama kufuatilia simu ya mwenza wako, kwa sababu ina madhara makubwa sana. Madhara la kwanza kabisa ni kujenga chuki nafsini mwako endapo utamfuma na jambo lolote ambalo halijakufurahisha. Na kama utajenga chuki katika nafsi yako, ukumbuke kwamba utapunguza mapenzi. Na kama utapunguza mapenzi kwake, ni dhahiri mwanaume wako atakuwa ni mtu wa kutangatanga zaidi ya mwanzo, kwa sababu pengine wewe ulikuwa ukimpa furaha na kupelekea kuwa na tabia ambayo ni ya kawaida. Hakuna mwanaume asiyekuwa na mapungufu, kana kwamba hakuna mwanaume ambaye hana mahusiano mengine tofauti na mkewe ama mpenzi wake. Wanaume wote wana tabia hizo. Hata angelikudanganya kwamba sina mahusiano mengine, lakini ni dhahiri kwamba wanaume wote ndivyo walivyo, kwa sababu endapo utakuwa unamfuatilia, utakuwa unajiumiza nafsi yako mwenyewe na kujenga chuki, lakini pia kupunguza mapenzi kwake, kutokumfanyia baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unavifanya kwake utavipunguza, kutokana na kwamba nafsi yako imeumizwa, nafsi yako imekuwa imekosa imani juu yake ama imekosa matumaini juu yake. Hiyo ni athari kubwa sana ya kufuatilia simu ya mwenza wako, hasa hasa wanawake kufuatilia simu za wanaume zenu. Lakini jambo jingine ni kutokuwa na maelewano katika mahusiano yenu ama ndoa yenu. Unapomfuma mume wako na jambo lolote ile ambalo halijakufurahisha, kunakuwa na mgogoro, kunakuwa na malumbano na kunaleta madhara makubwa katika familia, kwa sababu unapomchunguza mume wako kukawa na handani hakuna furaha, ni dhahiri kwamba hata watoto hawatopata malezi mazuri kutoka kwako. Kwa sababu unapokuwa na furaha, unapokuwa na tabasamu, ni dhahiri kwamba utaweza kuwalea watoto wako kwa furaha, utaweza kuwalea watoto wako kwa kuwa una amani katika nafsi yako. Lakini endapo unakuwa huna furaha katika nafsi yako, huna furaha na mume wako, pia utaileta chuki ile katika watoto. Unakuwa na hasira ambazo hazieleweki, unakuwa unapiga watoto bila ya sababu. Hizo zote ni athari za kuchunguza ama kuchunguzana, hasa hasa katika simu. Na hili mara nyingi hufanywa na wanawake. Ni vigumu sana kupata mwanamume anachunguza simu ya mwanamke. Labda kama wapo katika mahusiano ya kuingia katika ndoa, pengine ni wapenzi tu, mara nyingi inatokea mwanaume kuchunguza simu ya mpenzi wake, lakini ni mara chache sana kukuta mumeo wa ndoa kukuchunguza wewe katika simu. Na hii hawapendi kwa sababu atakapo kuchunguza wewe, ina maana na wewe utataka kumchunguza yeye. Kwa hiyo kama utataka kumchunguza yeye, kitakachotokea wewe ni kufahamu siri zake, ni kufahamu mambo yake. Kwa hiyo hii inapelekea yeye asipende kabisa kushika simu yako. Ndio maana wanaume wengi hawashiki simu za wanawake. Lakini pia jambo lingine, utasababisha Malumbano pengine na jamii inayokuzunguka. Hii ni kwa sababu pengine umeshika simu ya mume wako na umepata kuona meseji ama jumbe tofauti kutoka kwa mtu ambaye unamfahamu. Pengine mtu huyo aliwahi kuwa na mahusiano naye kipindi cha nyuma kabla yako, hauwezi kufahamu, lakini pengine mtu huyo huyo ametoka naye mbali katika mambo ya kawaida tu. Pengine aliwahi kuwa mtu aliyemsaidia katika maisha mpaka kufikia hapo alipo. Na nikukumbushe, katika maisha wanaume wengi ama wanawake wengi, kila mtu anapitia kwa maisha kwa namna anavyoijua yeye. Pengine mumeo kufikia hapo alipo amesaidiwa na wanawake, pengine mkeo kufikia hapo alipo amesaidiwa na wanaume. Kuna mtu mwenyewe katika nafsi yako, hata kama ungeolewa ama ungeoa, ni vigumu kumsahau, ni vigumu kumtoa kabisa katika akili yako. Nichukulie tu mfano, kama wewe hapo kusoma kwako, kama wewe ni msomi, kusoma kwako kumechangiwa na mtu fulani, lakini hamkutegemea kuoana, ama kupata kwako kazi kumechangiwa na mtu fulani, lakini haikutokea mkaoana. Ni vigumu mtu yule kumsahau kabisa, ama ni vigumu mtu yule kumweka kando. Ni lazima utakuwa naye katika hata mawasiliano tu, na ikatokea siku moja mmekuwa mmesalimiana ama mmekuwa mmetumiana ujumbe wa kukumbushana hapo nyuma, ama ujumbe tu wa kawaida, lakini ujumbe huo ukaashiria kwamba mlikuwa mna mahusiano. Endapo mkeo ama mumeo ana tabia ya kupekua simu yako na akakutana na jambo kama lile, tayari ni ugomvi, pasipo kuelewa kwamba yule mtu ana mchango mkubwa sana kwa mumeo kufanikiwa, ana mchango mkubwa sana kwa mumeo kupata kazi, ana mchango mkubwa sana kwa mumeo pale alipofikia ama mkeo pale alipofikia. Kwa hiyo hii inatakikana kwamba simu ya mwenza wako uiache kama ulivyo, kumchunguza mwenza wako ukuache kama alivyo, kwa sababu hii ina athari kubwa sana kwako, lakini pia yaweza kuwa na athari katika maisha yenu. Kuna wanaume wengine wanatafuta riziki zao za hapa na pale, si waajiriwa, lakini anakutana na changamoto nyingi katika utafutaji wa riziki, lakini pia anakutana na mambo mengi. Sasa endapo utakuwa ni mwanamke wa kuchunguza sana mawasiliano ya mume wako, kuchunguza sana mambo ya mume wako, hautofikia mbali. Ni dhahiri kwamba utajiumiza mwenyewe, utaathiri familia yako, lakini pia utaleta chuki na kuharibu mapenzi yako kati yako na mume wako ama kati yako na mke wako. Kwa hiyo nikukumbushe tu, usipende kuwa na uchunguzi, usipende kufuatilia maisha ya mwenza wako ama mumeo, mkeo, pia utaleta athari kubwa zaidi. Jambo la msingi la kufanya ni kuangalia maisha yenu. Kutazama wewe yule ni mume wako au yule ni mke wako. Tazama mnakwenda wapi na mmetoka wapi, lakini jinsi gani mtakavyoweza kulea watoto wenu katika familia, jinsi gani mtakavyoweza kufanya mambo yenu ya kimaisha. Na kama ni mkeo ama mume anapokosea, basi hakikisha jinsi gani utakavyoweza kutumia njia ambayo itamrekebisha, itamfanya atulie, itamfanya akuambie kila kinachojiri. Kwa sababu unapokuwa mpole kwa mwanaume, mwanaume wako kuna wakati ana tafakari na kuna wakati anaelewa kwamba hapa mimi na mke natakiwa kufanya 1 2 3, ama hapa mimi na mume natakiwa kufanya 1 2 3 na si kufanya hivi. Kwa hiyo itakufanya wewe kuwa na mahusiano mazuri baina yako na mume wako ama mwenza wako, lakini pia itakufanya wewe ujihisi huru na kuwa wa pekee. Utapokuwa humfuatilii mwenzako, kwanza unajenga imani kwamba huyu ni wa kwangu, haijalishi atakuwa anafanya mambo gani ambayo nisiyajue, lakini ni wa kwangu. Utajenga familia iliyo bora, utashirikiana naye katika kila jambo kuhusiana na familia yenu, na itapendeza na mtafika mbali sana kama hutokuwa unamfuatilia mume wako katika simu, mume wako katika kazi, sehemu za kazi. Kuna wanawake wengine wanafuatilia mambo ya kazini ya waume zao na kuna wanaume wengine wanafuatilia mambo ya kazini ya wake zao.
Hilo si jambo zuri katika mahusiano, na mahusiano yenu yanaenda kufa muda si mrefu. Kama mna tabia ya kufuatiliana, acha kabisa. Na hii mada asilimia kubwa inawazungumzia wanawake kwa upande mwingi. Kama nilivyosema awali, mwanaume ni wachache sana wanaofuatilia wanawake zao, lakini wanawake wengi sisi tuna kiherehere. Matokeo yake tunajiumiza katika nafsi, matokeo yake tunajenga familia ambayo sio nzuri, kwa sababu mwanamke ana nafasi kubwa sana katika familia. Endapo kichwa chake hakitokuwa sawa, basi mambo mengi ni dhahiri yanaharibika. Lakini pia kununa kwako, kuchukia kwako, kufanya fujo kwako na kuwa na maneno mabaya kwa mumeo si solution ya kwamba ataacha. Lakini jambo jingine ukumbuke katika maisha, wewe na mwenza wako mmekutana mkiwa watu wazima, mmekutana mkiwa tayari mmeshakuwa ni watu wazima. Kwa hiyo kila mtu amepitia maisha yake. Kuna mtu ambaye mumeo hawezi kumsahau kabisa na kuna mtu ambaye mkeo hawezi kumsahau kabisa. Haijalishi hawatakuwa katika mahusiano tena, lakini ni lazima watawasiliana kutokana na kwamba kila mtu amepitia maisha yake, kila mtu amepata msaada kutoka kwa mtu wake. Hii ni dhahiri. Hata peke yako ukijitazama hapo, kuna mtu ambaye ni vigumu kumsahau. Haijalishi hautokuwa naye tena, lakini ame play part kubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba utamkumbuka. Kwa hiyo guys, hakikisha unapenda mwenza wako, lakini pia kuepukana na mambo yasiyokuwa mazuri katika mahusiano yako. Jaribu kukaa mbali na simu ya mume wako, jaribu kukaa mbali na simu ya mke wako, jaribu kukaa mbali na simu ya mpenzi wako kama bado hamjaingia katika ndoa. Thank you guys. Kama unapenda mafunzo yangu, hakikisha una subscribe, una like, una share na una comment, na mambo yatakuwa mazuri sana. Bye.